Lakini cha pili, sisi kama E4M Social Center tumependa kujipambanua kama ni sehemu ya burudani, lakini pia ni sehemu ya kutengeneza ajira kwa vijana na watu wengine. Na lengo kubwa ambalo tumelifanya na tuko hapa kwa ajili hiyo ni mashindano yetu ya E4M Sports Club. Tuliandaa mashindano haya, lengo kubwa lilikuwa ni kuanzisha timu ya E4M Sports Club na ambayo leo imetajwa hapa na meneja wa timu. Na lengo letu kwa kuanza, sisi bado ni wachanga, lakini lengo letu ni kwamba vijana wetu wamekuwa wakicheza katika mazingira magumu. Nimepita kwenye kiwanja ambapo walikuwa wanatumia kwa ajili ya michezo. Tuna kiwanja pale ambacho nafikiri Mheshimiwa Asas alikuwa ametoa, vijana wanacheza pale. Unakuta kiwanja katikati pale kuna kisiki. Kwa hiyo mchezaji anapiga chenga mtu au anapiga chenga kile kisiki ili aweze kucheza mpira. Lakini pia kule kwa Kimata nilikuwepo pia leo, uwanja sio mzuri sana, lakini najua leo kwa sababu waheshimiwa mko hapa, mimi nitashukuru kweli mkitusaidia eneo sisi tutengeneze uwanja wetu, tuanze kuhakikisha kwamba wachezaji wanacheza maeneo. Lakini cha pili, kwa kuanza na timu yetu ya E4M, kama nilivyosema, nia yetu ni kuexpose vijana wetu, wana vipaji vyao lakini hawawezi kuonekana. Sidhani kama scout team ya timu ya Simba au Azam watakuja pale kwa Asas kwa kuona mchezaji. Kwa hiyo tulidhani kwamba baada ya kuanzisha timu hii tutatoa nafasi vijana wetu watacheza michezo mbalimbali, tutalika kuna timu kama Azam, Simba, Yanga wataenda kufanya michezo kule Dar es Salaam, wanaweza kuonekana kwa ndio namna ya kufanya ajira iweze kutokea kwa vijana. Na kama alivyoongea meneja wa timu, mwaka huu tumedhamiria kabisa kwamba tunataka kwenda kushiriki na sisi FA. Kwa hiyo vijana wetu tuko serious, tunataka timu ikae, ifundishwe, tutafuta mwalimu mzuri, lakini vifaa vya michezo vitakuwepo ili angalau mwaka huu tuanze na hiyo FA. Hiyo ni mpango ya muda mfupi, ila mpango wa muda mrefu tutashiriki ligi za daraja la 4, la 3 mpaka la kwanza, mpaka tutakuja kucheza ligi kuu. Na kwa wachezaji ambao wamechaguliwa leo 25, si kwamba tuna garantii tutakuwa na nyinyi muda wote, ila performance yako ndio itakayokuwezesha kubaki kwenye timu. Na wale wengine ambao hatujawachagua, hatujaishia hapo, tutaendelea. Na leo nashukuru tuna madiwani wa kutosha. Nilikuwa nadhani kwamba nilikuwa naongea na meneja pale, tunaanza mashindano mengine. Haya, wengi wameniambia ilikuwa ghafla. Kuna mtu kaniambia mashindano yalikuwa ghafla, timu yangu kama ya njia panda huko haijashiriki, na timu ya Mseke kaniambia wachezaji wengine walikuwa wako busy kidogo, lakini ghafla nia yetu tupate wachezaji 25. Kwa hiyo tutaandaa mashindano mengine ambayo tutashirikisha kata zote ndani ya manispaa yetu, na najua mheshimiwa akija anaweza akaridhia hilo na akatusaidia viwanja vizuri zaidi, na sisi kama E4M tuko tayari kabisa kuhakikisha mashindano haya yanafanyika na tutatoa ushirikiano kwa 100%. Na jingine ambalo nataka niliweke wazi kwa sababu lazima tuelewane. Kesho tumesema wachezaji 25 waje hapa kwa ajili ya kusaini dokumenti zao na mwanasheria wetu, lakini pia tunahitaji kuwa na picha zao na vitu kama hivyo. Lakini nilikuwa nataka niwaambie tu kwamba ajira yetu itaanza ngazi taratibu taratibu. E4M itagarantii wachezaji wetu wote tutawatafutia bima ya afya ili kuhakikisha kwamba wakicheza kule wakaumia basi wanaweza wakatibiwa. Tulikuwa tuna kesi wiki mbili tatu zilizopita, mchezaji mmoja aliumia, tukaona ile changamoto ya kumtibu.